Unaangalia Ebeneza TV.
I take this opportunity
Ninachukua fursa hii
to welcome each one of you
kumkaribisha kila mmoja wenu
at the City Christian Center.
hapa kanisani City Christian Center.
Feel at home.
Jisikie mko nyumbani,
You are in the house of your Father.
mpo nyumbani mwa baba yenu.
And in this weekend worship,
Kwenye ibada hii ya weekend worship
which is taking place today,
ambayo inafanyika siku ya leo,
I would like to say, each one of you feel free.
ningependa kusema kila mmoja wenu jisikie mpo huru,
For this purpose was this auditorium built for.
kwa sababu nyumba hii ndiyo sababu ya kujengwa.
The vision entered in my heart
Maono yaliingia moyoni mwangu
that there should be such an auditorium where young boys, girls, men, women can assemble and praise the Lord, jump and dance and do whatever they can.
ili ukumbi uwepo ambapo vijana wa kike na wa kiume watakusanyika wakimsifu na kumwabudu Bwana.
Today we are so privileged.
Leo tumepata fursa kubwa.
We are on this weekend worship.
Tupo kwenye ibada hii ya weekend worship.
And I will tell you,
Na nikwambie,
the one who is going to lead us
ambaye ataenda kutuongoza
is one of the leaders,
ni miongoni mwa viongozi
inspiring leaders
ambaye anatia moyo, anahamasisha
of praise and worship at the City Christian Center.
kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu cha hapa kanisani City Christian Center. Habari za mchana, majina yangu naitwa Pray God, ninasali hapa CCC. Tumekusanyika hapa kwa dhumuni la kumuaga mchungaji wetu kiongozi Askofu Mwenisongole.
This is Bishop Dr. Ranwell Mwenisongole. I'm very happy to you who are listening me to bring this news to you.
Ni msiba mzito kwangu binafsi na kwa watu wengi, kwa kulinganisha kwamba tumefanya naye kazi, akini mentor kama mtu mtenda kazi wake, kama mtafsiri, kama kiongozi wa praise team.
On this 28th June
Rekodi hii inayofanyika tarehe 28 mwezi wa 6 2019.
2019, Sam Pam, my prayer to you
Pam, maombi yangu kwako
is that you should be led by the Holy Spirit.
ni kwamba ukaongozwe na Roho Mtakatifu.
It's not my pleasure
Sio kufurahishwa kwangu kumuona, lakini kumuona Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yake.
to see her, but to see the Holy Spirit working in her. This is the vessel God has raised here at the City Christian Center,
Hiki ni chombo ambacho Mungu amekiinua hapa kanisani City Christian Center, na tunajivunia hilo.
and we are proud for it. May the anointing of God be upon you now.
Upako wa Mungu ukawe juu yako.
Lead this weekend worship
Ongoza ibada hii ya weekend worship
with the leading of the Holy Spirit.
ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Inspire the people, lift them in higher spiritual dimension.
Uwavunie watu, uwainue katika viwango vya juu vya kiroho.
Today, God has appointed you to lead in this recording, praise and worship.
Leo Mungu amekuteua kuongoza katika ibada hii ya live recording ya praise and worship. Na nimekuwa hapa nilipofika kwa sababu ya yale mafundisho yake. Nawaambia tu watu tusichoke, kwa sababu Mungu ambaye alimuinua Elisha baada ya Elia kuondoka, nadhani kuna jambo jema ambalo liko mbele yetu ambalo Mungu anajua. Sisi binadamu hatuwezi kuliona, lakini tu niwatakie pole wana CCC wote, wana TG wote na familia kwa ujumla. Asante sana. Kwa hiyo kwa nitumie tena fursa hii kuwaomba muendelee kuangalia Ebeneza TV ambayo pia itakuwa ikirusha taarifa mbalimbali kuhusiana na kinachojiri kuhusu msiba huu uliotupata. Asanteni sana.
Unaangalia Ebeneza TV.